Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuna mengi ya kujuza kwenye uga wa michezo na burudani hii leo, lakini usisahau kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Azam Sports TZ. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Klabu ya Young Africans imetangaza ama imemtangaza Sead Ramovic kuwa kocha mkuu mpya wa kikosi hicho kwa mkataba wa miaka miwili. Ramovic anajiunga na Yanga akitokea TS Galaxy Afrika Kusini ambayo alitangaza kuachana nayo siku chache zilizopita kufuatia mwenendo mbaya wa matokeo wa kikosi hicho. Mwezi Julai mwaka huu, kocha huyo alitajwa kuwa alifikia makubaliano na klabu ya Raja Club Athletic kwa ajili ya kuifundisha kwa kandarasi ya miaka miwili. Kocha Ramovic amesema ni heshima kubwa kwake kujiunga na klabu hii, akiamini kuwa ni klabu kubwa na yenye wachezaji wenye vipaji vikubwa na ni fahari kwake kuwaongoza kuendeleza mafanikio ya klabu hiyo yenye mataji mengi. Ameongeza kuwa moja ya kiu yake kwa sasa ni kusimamia umoja kama silaha ya kuvuna nyakati bora zaidi kwenye kikosi hicho. Tukisalia hapo kwenye kumtazama kocha wa kikosi hicho ambaye ametambulishwa hii leo, Sead Ramovic anajiunga na Yanga kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi ambaye rasmi ametangaza kuachana naye. Mwandishi wetu Omari Suleiman anaangazia kwa kina kuhusiana na hilo.
Ya NBC Young Africans wananchi, baada ya kutangaza taarifa rasmi kuachana na kocha wao wa zamani raia wa Argentina Miguel Gamondi.
Zimekuwa ni nyakati za fununu na tetesi kuhusiana na kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi ambaye ni sehemu ya makocha walioipa mafanikio makubwa klabu ya soka ya Yanga.
Pacome Zouzoua. Zouzoua!
Ubingwa wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara 2023 na 24, ubingwa wa CRDB Federation Cup 2023 na 24 pamoja na ngao ya jamii. Aidha, kimataifa ameipeleka Yanga mara mbili kwenye hatua ya makundi, huku rekodi bora akiwaacha nayo ni kuiwezesha kufika hadi robo fainali msimu uliopita. Swali ni je, kwa nini ameondoka?
Hii ni timu ya mpira. Pale mnapoona kuna vitu haviendi sawa, basi inatakiwa mfanye mabadiliko ya haraka sana, sababu ukizingatia sisi tayari tulishaona athari ambazo zinaweza kuikuta klabu yetu. Kwa hiyo tuliamua kuchukua hatua za haraka ili kuweza kusolve matatizo yote ambayo yangeweza kutokea. Tofauti na watu wanavyohisi labda pengine mwalimu ameondoka kwa sababu ya kufungwa zile mechi mbili za ligi. Sisi hata huko nyuma tulikuwa tunafungwa na ubingwa tulikuwa tunachukua. Kwa hiyo kufungwa mechi mbili sio tatizo, lakini kulikuwa kuna matatizo mengine mengi ya ndani na nje ya uwanja.
Pengine ni upi mtazamo wa baadhi ya mashabiki na wanachama wa Young Africans?
Nimelichukulia kama msiba. Hatujafurahishwa na hili jambo, lakini hatuwezi kujua ni malengo gani wanayotaka kwa kumleta huyo kocha mpya. Labda naye anaweza kaja aka perform na timu ikafanya vizuri.
Kikosi kimemzidi nafasi ya uwezo, si kwamba yeye ni mkubwa kuzidi makocha wote.
Timu ya Mshikemshike imemtafuta meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe.
Haya ni maamuzi ambayo yamefanyika kwenye kamati yetu ya utendaji na ni maamuzi ambayo kwa maslahi mapana ya klabu yetu uongozi umeona tuyafanye kwa wakati huu. Tayari mchakato wa kutafuta kocha mpya ambaye atakuja ukinoa kikosi chetu, na ni mchakato wa haraka unafanyika, na ndani ya siku chache inshallah jambo hili likishakamilika tutakuja kuwatangazia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni nani anakuja kurithi mikoba ya Miguel Gamondi kwenye timu yetu. Tunafahamu tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League, hivyo ni waombe mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, focus yetu ibakie hapo, kwa sababu yote yanayofanyika lengo ni kuhakikisha tunaitoa Young Africans hapa ilipo, tunaipeleka juu zaidi ambako ndoto ya kila mwanayanga anaifikiria.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani Kariakoo, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Ni mahojiano ambayo tulifanya na Ali Shaban Kamwe asubuhi ya leo kabla ya kutangazwa kwa kocha mpya, na pasina shaka umesikia baadhi ya yale mengine ya ziada aliyozungumza, ikiwemo pia kutambulishwa kwa kocha huyo. Tuangalie sasa mjadala mkubwa kuhusiana na hilo ambalo linazungumzwa la Young Africans kutambulisha kocha mpya baada ya kutangaza kuachana na Miguel Gamondi hii leo. Kunakuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa, lakini je, kocha mkuu wa sasa wa Yanga ni nani?
Ni kama ambavyo unaona, Sead Ramovic alizaliwa Machi 14 mwaka 1979, umri wake mpaka sasa ni miaka 45. Mahali alikozaliwa ni Stuttgart, Ujerumani, na uraia wake ni Ujerumani pamoja na Serbia. Leseni ya ukocha alionayo ni UEFA Pro License, miongoni mwa leseni kubwa kwa upande wa walimu kwenye soka la kulipwa duniani. Lakini akiwa mchezaji, nafasi alikuwa anacheza alikuwa ni mlinda mlango kuanzia mwaka 1995 na alistaafu mwezi Mei 21 mwaka 2014, ndipo mwaka ambao alistaafu ama alitundika daruga kwenye soka. Lakini Nove alikuwa kocha msaidizi pia kuanzia mwaka 2015 Julai mosi mpaka Disemba 30 mwaka 2020, na akawa pia kocha mkuu TS Galaxy, ilikuwa kuanzia Oktoba mosi mwaka 2021 mpaka Juni 30 mwaka 2025. Unaweza ukaona uzoefu si mkubwa sana, lakini mafanikio makubwa alikuwa nayo dhidi ya na kikosi cha TS Galaxy hasa msimu uliopita ndio pengine ambayo yamekuwa mjadala mkubwa. Msimu wa mwaka 2024-2025 Ligi Kuu Afrika Kusini amecheza mechi 6 akiongoza kikosi cha TS Galaxy, hajashinda mechi hata moja, amesare mechi 2 na kupoteza mechi 4. Alama alizopata ni 2. Na MTN Cup amecheza mechi moja, hakushinda hiyo mechi, alipoteza na kupata alama yoyote. Carling Knockout Cup ama miongoni mwa michuano pia ambayo iko kule Afrika Kusini amecheza mechi 2, ameshinda moja, hakuwa na sare, amepoteza moja, akipata alama 3 kwenye mchezo huu ama michuano hiyo. Hizi ni baadhi ya takwimu za kocha mpya wa wananchi Young Africans ambaye ameanza majukumu yake rasmi hii leo. Mbali na hilo, tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Muda mchache uliopita, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimehitimisha maandalizi yake kama anavyothibitisha mwandishi wetu Baraka Alson Mpenja ambaye yupo DR Congo hivi sasa akituarifu zaidi.
Uwanja wa Stade des Martyrs Kinshasa, DRC. Nyuma yangu ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kikianza mazoezi katika uwanja huu. Haya ni mazoezi ya mwisho na huu ndio uwanja ambao utatumiwa katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025 dhidi ya wenyeji Ethiopia, na wachezaji wamefika hapa kufanya maandalizi ya mwisho chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco. Ukitazama wachezaji wote wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wako kwenye morali kubwa, wako tayari kutafuta alama tatu, kama inashindikana pengine alama moja kabla ya kwenda Dar es Salaam ambayo itakuwa Novemba 19 kucheza mechi ya mwisho dhidi ya Guinea. Adolf Mtasingwa akimwomba Mwenyezi Mungu kuelekea katika mazoezi haya. Haya ni mazoezi ya mwisho kabisa kabla ya mchezo mkali kabisa wa kuwania kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia. Na tayari naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Mwinjuma Hamisi maarufu Mwana FA amefika hapa kwa ajili ya kuwapa neno la mwisho kuelekea katika mchezo huu, na vijana wanakusanyika pamoja kusikiliza nasaha kutoka kwa viongozi wa serikali. Haya ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kuikabili Ethiopia katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025 uwanja wa Stade des Martyrs Kinshasa. Hii ni mechi muhimu sana. Baada ya mchezo huu Novemba 19, Taifa Stars itahitimisha kampeni ya kuwania kufuzu AFCON za kule Morocco 2025 dhidi ya Guinea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ukiyatazama wachezaji wapo katika morali kubwa, wako tayari kwa ajili ya mazoezi ya mwisho. Hapana shaka mambo yatakuwa ni mazuri chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco. Kutoka uwanja wa Stade des Martyrs Kinshasa, mimi ni Baraka Mpenja, Azam Sports.
Na mbali na hilo, niendelee kukujuza mengine makubwa tulionayo hii leo. Shirikisho la soka Tanzania TFF limesisitiza kuchukulia kwa uzito unaostahili mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025 kati ya Ethiopia na Tanzania utakaochezwa hapo kesho majira ya saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Stade des Martyrs jijini Kinshasa nchini Congo DR. Makamu wa kwanza wa rais wa TFF Athmani Nyamlani amesema maandalizi yote yamekamilika, huku akiwaomba Watanzania kuwaombea dua wachezaji wa Stars.
Maandalizi mpaka sasa yanakwenda vizuri, vijana wako sawa, hatuna majeruhi. Ari ya wachezaji ipo kubwa, wanajua kwamba Watanzania wote wanapenda mechi hiyo, timu yetu ishinde. Tumejiandaa vya kutosha na tumaini kabisa kwamba mechi ya kesho tutafanya vizuri. Tunapoingia kwenye mashindano makubwa kama haya AFCON, kila mchezo ni muhimu kwetu. Hakuna mchezo ambao hauna umuhimu kwa sababu wote ambao tumeingia katika michezo hii wana nia ya kushinda. Kwa hiyo mchezo huu tumeupa nafasi kwamba ni mchezo muhimu kwetu kushinda ili tuweze kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kufanikiwa kucheza fainali za AFCON mwakani. Kwa hiyo tumeupa uzito unaostahili na nawashukuru wadau wote ambao wametusaidia, na kwa nafasi ya pekee kabisa naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, hayo ni baadhi ya yale makubwa ambayo yanaendelea kule mjini Kinshasa kuelekea mchezo hapo kesho kati ya Ethiopia dhidi ya Stars. Tuendelee kuangazia mengine makubwa kuhusiana na mjadala kuelekea mchezo hapo kesho. Hizi ni nchi ambazo zimefuzu mpaka sasa AFCON 2025 kule Morocco. Ni kama ambavyo unaona kundi A kuna Tunisia, lakini kundi B kuna Morocco na Gabon ambao tayari wamekwisha fuzu. Kundi C kuna Misri, kundi D kuna Nigeria, kundi E kuna Algeria pamoja na Guinea Equator, lakini kundi F kuna Angola, wakati kundi G kuna Ivory Coast, kundi H kuna Congo DR, wakati kundi I hakuna ambaye mpaka sasa ana uhakika, lakini kundi J kuna Cameroon ambaye tayari amekwisha fuzu, na kundi K kuna Uganda na Afrika Kusini. Kundi L kuna Senegal pamoja na Burkina Faso. Haya ni baadhi ya makundi ambayo mpaka sasa ni kama ambavyo unaona. Na Mali, Zambia na Zimbabwe mechi zimeisha muda mchache uliopita na wao pia wamefanikiwa kufuzu. Kwa hivyo rasmi hizo ni baadhi ya timu ambazo tutazishuhudia kwenye michuano ya AFCON, na hizi ni ambazo hazijafuzu kwenye michuano hiyo. Kuna Madagascar, Lesotho, Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini Burundi pamoja na Malawi kutoka kwenye kundi L, Congo, Sudan ya Kusini, Namibia, Eswatini, Liberia, Togo pamoja na Chad. Hizi ni ambazo hazijafuzu. Kuna zingine ambazo bado zinasubiri hatima ya michezo iliyosalia ikiwemo Tanzania, lakini pia pamoja na wale ambao watamenyana na Tanzania siku chache zilizopita. Kama ambavyo nafahamu, siku chache zilizopita kikosi cha KMC ama watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni walimtangaza Kale Ongara kuwa kocha mpya wa kikosi hicho, na hii leo ameongoza kwenye moja kati ya mechi za kirafiki. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mechi nzuri. Nilikaa juu nikaona timu yangu inavyocheza. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vingi nimeviona na vichache ambao inabidi tuvirekebishe, lakini all in all I was impressed. Muhimu unajua, mimi naamini kwamba mechi zinashindwa kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo tukihakikisha tukijaribu kuimprove training standards, kuweza kuperform in high intensity in training, nadhani mechi zitakuwa rahisi kwetu, lakini tukiweza kudorola kwenye mazoezi mechi zinakuwa ngumu. Kwa hiyo so lazima tujitune, tuongeze intensity, mazoezi yawe kama mechi, ili kwenye mechi, siku ya mechi ikifika tushazoea. Kwa hiyo if we do that, I think tutakuwa tuko much better off. Nawaahidi kwamba I'll do all that I can kujaribu kupata pointi tatu nyingi kuliko kupoteza. So ndio lengo langu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike, tuendelee kuangazia mengine mengi makubwa tulionayo hii leo. Timu ya JKT Tanzania imeendelea na maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao utachezwa dhidi ya Tanzania Prisons. Kocha mkuu wa JKT Tanzania Ahmad Ali amesema mapumziko ya kupisha kalenda ya CAF na FIFA yamekuwa na faida kubwa kwao, kwani wametumia muda huo kufanya marekebisho ya baadhi ya makosa waliokuwa wakiyafanya kwenye michezo iliyopita.
Hii ni wiki ya pili kwangu tangu tumeanza kwenye preparation. I think kila kitu kinaenda vizuri. Wiki ya kwanza tulianza mazoezi ambayo ni light session kidogo kwa wale ambao walikuwa wamepata majeruhi, walianza kurudia kidogo kidogo, na ndani ya hii wiki wengi wame resume vizuri. Kwa wale ambao walikuwa hawako na injury, tulianza nao vizuri na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Naamini kama mwalimu, kitu cha kwanza ambacho ukikipata kwa time kama hii ni nzuri zaidi, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifanyie progression. Kuna vitu vingi unatakiwa uvifanyie solved. Ni tofauti na vile ratiba ikiwa kwenye ligi. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye moment zote, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira. Tumejaribu kuangalia individual, tumejaribu kuangalia collective, tumejaribu kuangalia groups, jinsi gani ambavyo tunaweza tukadevelop ili tuwe better zaidi. Kwa naamini kwa muda ambao tumeupata tunautumia vizuri, kwa kweli tutautumia vizuri kulingana na ratiba ilivyo, ili tuweze kuwa bora zaidi ya vile ambavyo tulikuwa. Lakini kuna vitu ambavyo tayari tulikuwa bora navyo tunahitaji tuviendeleze ili tuwe bora zaidi.
Ahmad Ali, kocha wa JKT Tanzania. Tusalie hapo tuwatazame maafande wengine, na hawa ni maafande wa Tanzania Prisons ambao wametuma salamu za kwa wapinzani wao wa JKT Tanzania wakiahidi kuvuna alama tatu mbele yao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa Novemba 24 katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Haya yamesemwa na afisa habari wa Wajilajila wakati huu ambapo maafande wa Tanzania Prisons wamefanya matembezi yanayolenga kuhamasisha na kurejesha morali pamoja na ari ya wachezaji kuendelea kuipambania nembo ya klabu hiyo.
Sasa mimi nampa salamu Masau Bwire, najua ni moja kati ya watu walishakuwa wasemaji nikiwa niko kule kwake miaka hiyo. This time nimerudi sichezi tena mpira na mimi nimekuwa msemaji kama yeye. Ajipange, tunatambua kwamba usemaji ule ni wa RTD zamani sana. Tumekuja digitale, lakini tunakuja kuongea kile ambacho tunakifahamu. Tunaongea kwa sababu tumecheza mpira na tunataka kuuchambua mpira kupitia nje ya viwanja. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu Masau Bwire, wajipange. Tanzania Prisons tumejipanga na tunawaambia jela kumechangamka.
Nadhani ni timu ambazo zinajuana, timu za majeshi. Ni mechi inakuwaga ngumu. Hakuna mechi ambayo inakuwaga rahisi kati yetu sisi na wao. Lakini atakayejipanga vizuri nadhani ndo atakapata matokeo. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari, wapo nyumbani, sisi tupo ugenini. Lakini hilo halizuii sisi kupata matokeo. Inawezekana kupata matokeo tu kama tutajipanga vizuri na kuweza kufanyia kazi mapungufu yaliyopita katika mchezo wetu uliopita ili tuweze kufanikiwa kuwa bora zaidi.
Namshukuru Mungu kwa nafasi niliyopata nikaweza kuitumia, na kila siku mwalimu alikuwa anasema kwamba kila mtu aweze kujiandaa ili wakati wako kitapofika uweze kuisaidia timu. Naamini kwamba nikacheza mechi yangu ya kwanza na nikaweza kuisaidia timu kutokana na maelekezo ya mwalimu, kwa sababu alishanielekeza kwamba ukipata nafasi itumie.
Tanzania Prisons hao. Lakini mbali na hilo tuangazie lingine kubwa. Mwanamuziki Kikumbi Mwanza Mpango maarufu kama King Kiki, mzee wa kitambaa cheupe, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Hassan Hemed Mvura amefika mpaka nyumbani kwa marehemu eneo la Mtoni kwa Azizi Ali na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu King Kiki alikuwa mtunzi na mwimbaji stadi wa mashairi ya mapenzi na mengineyo, akitumia lugha ya Kiswahili na Kilingala.
Baba alifariki jana usiku, ilikuwa mida ya saa 7:10 na mimi nilikuwa naye chumbani wakati mzee anafariki. Alianza kubadilika ghafla tu. Baada ya hapo nikaja kuona macho yanabadilika, so nikashikwa na wasiwasi kidogo, nikamwita kijana ambaye anamsaidia baba, then tukaona kwamba kitu sio mbaya, sio nzuri. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia kumpima hapa namna hii, nikaona mapigo ya moyo yamekata kabisa.
King Kiki alikuwa mtunzi na mwimbaji stadi wa mashairi ya mapenzi na mengineyo, akitumia lugha ya Kiswahili na Kilingala.
Yeye alimpokea Maquis na akaanza kunielekeza yeye, kwa sababu mpiga besi wao alikuwa amepata, dada yake alikuwa amepata ajali, sasa alikuwa anampiga besi, lakini yeye alikuwa na idea ya kupiga besi, akaanza kunielekeza elekeza kidogo. Nitamkumbuka daima kwa sababu ni mtu amenielekeza mambo mengi kikazi. Yeye alimpokea Maquis, nimemkuta Maquis yeye.
Marehemu King Kiki anatajika pakubwa kuwa ndiye aliyekuwa mwalimu wa wanamuziki wengi wenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Alikuwa ni mwalimu wa muziki, kwa sababu kuna wanamuziki wengi sana hapa nyumbani wamepita katika mikono yake. Kuna wanamuziki wengi kabla hajafika hapa nyumbani akiwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia walipita katika mikono yake. Lakini kuna jambo moja ambalo baadhi ya mashabiki hawafahamu ni kwamba King Kiki amewahi kufanya kazi na mwanamuziki gwiji barani Afrika katika miondoko ya rumba anaitwa Dr. Nico Kasanda. Unapotaja jina Dr. Nico Kasanda kwa ile heshima kubwa katika masuala ya muziki kule Kongo, ni zaidi ya Luambo Luanzo Makiadi katika muziki huu wa rumba, hasa katika kucharaza gitaa lile la solo.
Miongoni mwa nyimbo zilizompatia umaarufu ni Msimamo wa Nyerere na Safari Yetu Mbeya, akiwa na bendi ya Maquis Original.
Safari yetu Mbeya tulifurahi sana, wakazi wote Mbeya walitushangilia, sikukuu ya wakulima Sabasaba.
Marehemu Kikumbi Mwanza Mpango alizaliwa Januari mosi mwaka 1947 Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na aliingia kwa mara ya kwanza hapa nchini mwishoni mwa miaka ya 60 na aliwahi kufanya kazi na bendi mbalimbali ikiwemo Orchestra Safari Sound na Maquis Original. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Klabu ya Coastal Union inataraji kufanya uchaguzi mkuu wa viongozi wa klabu hiyo. Miongoni mwa nafasi zinazogombaniwa ni pamoja na nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji. Dirisha la uchukuaji wa fomu tayari limekwisha funguliwa na mpaka sasa wanachama takriban 8 tayari wamekwisha chukua fomu hizo za kugombea nafasi mbalimbali kwenye klabu hiyo.
Tarehe 23 ya mwezi wa 12 ndipo uchaguzi wa klabu ya Coastal Union utakapokuwa umefanyika, lakini ndani yake kutakuwa kuna zoezi la kuchukua fomu na kurejesha, zoezi la usaili, zoezi la mapingamizi kama yatakuwepo, zoezi la kata rufaa, lakini mwishoni kutakuwa pia kuna zoezi la kampeni pamoja na siku ya uchaguzi ambayo ni siku ya wanachama kuja kupiga kura. Kwa hiyo kwa kuwa bado siku za kuchukua fomu zipo mpaka muda huu, tunaendelea kuwakaribisha watu wafike klabuni pale kwenye klabu ya Coastal Union barabara ya 11 kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu ili waweze kutumia haki zao kidemokrasia. Kwa yule ambaye ni mwanachama hai wa Coastal Union anao uwezo wa kupiga kura na kupigiwa kura.
Kutoka Tanga tuvuke maji sasa tuelekee visiwani Zanzibar, ambapo rais wa kamati ya Olimpiki Tanzania Gulam Abdallah Rashid amevitaka vyama vya michezo ya Olimpiki Zanzibar kuweka mkazo katika kuwashirikisha wanawake kucheza michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwapa nafasi za uongozi kwa kufuata sheria. Kauli hiyo ameitoa wakati akifunga mafunzo ya siku 5 ya uongozi wa vyama vya michezo visiwani humo ambavyo yamejumuisha pia washiriki takriban 25 kutoka vyama tofauti tofauti.
Wao wanataka kila chama kuwepo na mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, lakini katika mafunzo haya umeona wametokea wanawake wawili tu kati ya washiriki 25. Kwa hivyo inabidi sisi tujibu swala, kwa nini hao wengine hawakushiriki? Wahakikishe kwanza wanaandaa wachezaji wanawake na wanaume, vile vile wanaandaa ili wawe viongozi katika michezo.
Katika ushiriki wa kucheza utakuta wako wanaocheza vizuri na wanamudu vizuri, na huku kwenye uongozi wa chini wapo, lakini unakuwa ni uoga, na wengine inawezekana pia uoga wao unatokana na elimu, kwa sababu asilimia kubwa wale wazuri hasa kwenye michezo elimu yao ni ndogo. Utakuta watu wameishia form 3, form 2. Sasa ukuja huku kwenye uongozi vinaanzia uwe na form 4. Kwa hivyo inakuwa ni kikwazo, lakini utakuta wako huku chini viongozi wanakuwa wazuri wanawake, lakini elimu saa nyingine ndio inakuwa ni kikwazo katika kugombea hizi nafasi za juu.
Mchezo wetu wa cricket ndo kwanza sasa hivi tumeanza kwa wanawake kwa skuli ya Bembela. Kwa hivyo ndo tumeanza, lakini bado hatujaingiza kwenye uongozi, lakini ndo katika step ya kwanza tumeanza ni kwa kuwafundisha ule mchezo. Unajua ule mchezo wa cricket si mchezo wa kidogo, ina ugumu wake, inataka uwe na training ya kutosha ili kuweza kucheza mchezo huo.
Naam, tugeukie kikapu sasa. Timu ya mchezo huo ya ABC imekuwa ya kwanza kukata tiketi ya kutinga fainali ya mashindano ya ligi ya taifa ya mpira wa kikapu inayoendelea mkoani Dodoma kwa kuichapa Kisasa Heroes nayo ya kule Dodoma kwa vikapu 63 kwa 55. George Mbara ameshuhudia mchezo huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulikuwa ni mchezo mkali na wenye ushindani mkubwa katika kota zote nne, lakini hata hivyo ABC ndio waliendeleza ubabe dhidi ya Kisasa kwa kushinda points 63 kwa 55. Huu ni mchezo wa nusu fainali ya pili kuzikutanisha timu hizi, ambapo ikumbukwe hapo jana ABC walishinda kwa points 55 kwa 54.
Gemu ya jana tumeshinda, lakini leo tukasema tunaanza kucheza kama tumefungwa. Ndio maana ulikuwa unaona game spirit ya timu yangu, walikuwa wana spirit hali ya juu sana, walikuwa na morali na tulifocus ushindi.
Siri ya ushindi ni kujituma, tumejitoa, tumeweza kuwafanyia kazi yale makosa ambayo tuliyafanya game 1, tumerekebisha game 2, tumeweza kuwin.
Leo katika best of 3 tumepoteza game zote mbili ikiwemo ya leo ambayo tumepoteza, lakini ukiangalia margin ile ni ndogo, na kinachosababisha hivyo ni kwamba ni uchovu, kwa sababu mimi kikosi changu kina watu wachache sana. Kwa hiyo hata ukiangalia rotation ni watu 6, watano, 6, watano na kidogo watu 7. Kwa hiyo uchovu wa mashindano wa back to back umetuchosha.
Jaribu leo kurekebisha baadhi ya sehemu ambazo tulikosea jana, lakini pia imekuwa ngumu, tumepoteza tena kwa siku ya leo mchezo mwingine.
Kwa matokeo hayo ABC wametinga fainali wakisubiri mshindi kati ya Dar City na UDSM Outsiders ambao nao usiku huu wanamenyana kusaka tiketi ya fainali katika mchezo wa Game of Two. Jimbara, Azam Sports, Dodoma.
Tulikuangazia mengine makubwa. Kikosi cha Dodoma Jiji FC kimeendelea na mazoezi chini ya kocha wake mkuu Mecky Maxime katika uwanja wa John Merlin jijini Dodoma, ikiwa ni maandalizi kuelekea mechi ya ligi kuu ya NBC Dhidi ya KMC pamoja na Azam FC. Joyce Mwakalinga amehudhuria mazoezi hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Walima zabibu kikosi cha Dodoma Jiji FC kikijinoa kwa ajili ya maandalizi ya mechi zijazo.
Tumeanza maandalizi, tuna mchezo tarehe 24. Kwa hiyo tunajua tuna michezo miwili migumu, tuna KMC alafu Azam, yote nyumbani, na tunajua itakuwa michezo migumu, na ndio maana tuko hapa sasa hivi tunajiandaa.
Kocha huyu anasema licha ya ugumu wa ligi yenyewe, lakini michezo ijayo itatoa mwanga kamili kwao.
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu na tupo tunapambana, lakini tunaamini mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Nafikiri hizi mechi mbili ndio zitatupa mwanga wapi tunaelekea.
Walima zabibu hawa Dodoma Jiji FC wanatarajia kukipiga mwezi Disemba mwaka huu baada ya ligi kuanza wakiwa katika nafasi ya 9, huku wakiondoka na pointi 13 za msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Tukamilishe na hili la kikosi cha Singida Black Stars ambacho kimeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Fountain Gate FC utakaopigwa Jumapili katika dimba la Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara, kama anavyotuarifu afisa habari wa klabu hiyo Hussein Masanza.
Wakati huu ambako ligi imesimama kupisha kalenda ya michuano ya kimataifa, Singida Black Stars tupo kazini, tupo katika mazoezi, tunaendelea na ratiba zetu kama kawaida. Lakini leo nataka niwafahamishe washabiki na wapenzi wa timu yetu ya Singida Black Stars kuhusiana na ratiba ambayo iko mbele yetu. Tunatarajia Jumapili ya tarehe 17 kuwa na mchezo wa kirafiki ambao tutaenda kucheza katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa kule Manyara Babati dhidi ya Fountain Gate, majirani zetu hawa, marafiki zetu wa karibu sana. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo huo, lengo ikiwa ni kwenda kufanya majaribio ya kiufundi. Walimu wetu wameona kuna haja ya kupata mechi ya kirafiki kwa sababu za kiufundi, lakini pia kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawana nafasi ya kucheza, lakini wale ambao walikuwa na majeraha ambao wamepona hivi karibuni, kupata match fitness na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mechi ya kiufundi zaidi na tunaenda huko kwa majirani zetu tukiwa na shauku kubwa ya kwenda kucheza nao.
Ni Hussein Masanza, afisa habari kutoka Singida Black Stars. Nikukumbushe leo ni Ijumaa, una nafasi ya kushinda zawadi kutoka moja kwa moja La Liga kule Hispania, na hii ni kupitia Azam Liga ama draw ambayo tutaichezesha hapo muda si mrefu kutoka hivi sasa, na namba ya simu ambayo tutatakiwa kupiga simu inapita hapo chini ni 0748 770 250, 0748 770 250. Hakikisha unapopiga simu kwanza unajua namba ya dikoda yako unayotumia ni ipi na imesajiliwa kwa jina gani. Taarifa hizo zitakuwezesha kuwa miongoni mwa washiriki ambao watakubaliwa kushiriki draw hii, na utapiga simu, utauliza swali kutoka La Liga. Ukipata unajishindia zawadi. Kuna jezi, holder na vitu vingine kadha wa kadha. Jina langu ni Kennedy Moses, tuweke nukta hapa kwa sasa. Wakati tunajiandaa, tutarejea punde kwa ajili ya Azam Liga. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana kwenye Azam Liga, mahala pekee ambapo unapata nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali, na hapa siko peke yangu. Jina langu ni Kennedy Moses, kipekee kabisa niko na James Samuel, ndugu yangu. Uko vizuri?
Yes.
Mambo yanaenda? Watu inabidi washinde zawadi leo.
Safi kabisa.
Wiki iliyopita zawadi ilibaki,
Yes, na mimi ndio jaji na mzigo huu hapa.
au sio?
Yes, kama ilivyo ada.
Kuna mpira hapo, kuna vitu kibao.
Yes, mpira original kabisa kutoka La Liga, lakini kuna box hii ambayo ndani yake ina vitu vingi. Tunaelekea mwisho wa mwaka na zawadi ni kitu ambacho huwa kinamfariji mtu sana anapoelekea kumaliza mwaka.
Yeah. Au sio? Haya, watu wanasubiri. Wiki iliyopita waliambulia patupu na hawakutoka na zawadi. Moja kwa moja ni kutambulisha kwako swali la leo. Swali la leo linauliza mzunguko wa mwisho wa La Liga, yani huo uliotoka kumalizika. Timu tatu hazikufanikiwa kupiga shuti lililolenga lango, yani shot on target. Taja timu mojawapo kati ya hizo tatu. Na nafasi ya kupiga simu namba ya simu 07 48 770 250. Unaweza ukapiga simu, lakini kisha unapopiga simu unajua namba ya dikoda yako na unajua dikoda hiyo imesajiliwa kwa jina gani. Kuna simu na kuna msikilizaji hapa. Karibu sana, tuambie unaitwa nani, unazungumza kutoka wapi?
Unazungumza na Nyahena.
Naam, shukrani sana Nyaela. Majina yako mawili na tafadhali upunguza sauti ya redio TV usijisikilize, inachelewa huku kufika.
Ndio. Timu ambazo hazikupiga on target ni Getafe, Mallorca.
Ulitaka umalizie? Ulitaka umalizie ya tatu?
Ndio, bado si moja.
Getafe, Mallorca na nani?
Ameshinda game.
Na FC Barcelona.
Yes, na Barcelona.
Ha, bana hongera sana. Tuambie bwana James.
Lakini amekosea timu moja licha kwamba swali lilikuwa linahitaji timu tatu, ni Osasuna, Getafe na Barcelona.
Au sio?
Ndio kwenye mzunguko uliopita hazikufanikiwa kupiga shuti ambalo limelenga lango. Kwa hiyo yeye ametaja moja tayari alishashinda, jipo haikuja kutaja Mallorca na baadaye Barcelona, ila ameshinda sasa.
Kwa zawadi unampa umpi? Au sio?
Vigezo na masharti.
Vinazingatiwa. Bana tuko vizuri. James amesema umeshinda na kama amesema yeye manake shughuli imeisha. Tutawasiliana na wewe na kuona namna nzuri ya wewe kuweza kupata zawadi yako. Tukumbushe majina yako mawili. Umesema unaitwa nani?
Nyahena Balichene.
Yahela Valichene.
Balichene.
Valichene.
Balichene. James Samuel anaweza akaelewa.
James Samuel.
Kwa nini James Samuel anaweza kuelewa kwa nini
Ewe itamka.
Amezunguka sana hii kanda ya huku.
Nyahena Ndalichene, sio?
Balichene, Balichene.
Balichene.
Balichiene.
Ndio, Balichene.
Okay. Bana, asante sana kwa kupiga simu na kuwa wa kwanza na kujishindia zawadi hizi kutoka La Liga.
Au sio?
Lakini tunaamini vigezo na masharti kama ambavyo tuliviainisha basi vimezingatiwa kupitia kwako.
Mambo ni mengi.
Ndio.
Bana, Barcelona nasikia wameweka rekodi kwenye hili ba. Nasikia ni kitambo kirefu sana.
Yes, kwa miaka takriban toka 2014 hawajacheza hivyo. Though kuna mengi ambayo yalitokea kwenye ule mchezo. Ulikuwa ni mchezo ambao walipata bao na ndio on target pekee, licha ya kwamba lilikuwa disallowed. Baada ya hapo mambo yalikuwa ni magumu sana. Tunakumbuka kwamba walitoka kwenye nyakati nzuri na bora za kushinda dhidi ya Bayern Munich kwenye UEFA, lakini wakashinda dhidi ya kwenye El Clasico, ushindi mzuri kabisa na mnono.
El Clasico pia.
Confidence ikawa juu, vijana wanafanya vizuri, lakini walikutana na mwiba mchungu hiyo juzi Real Sociedad 1-0 na wakashikilia bomba mpaka mwisho. Lakini unaweza ukasema kushikilia bomba kama labda goalkeeper wale alifanya kazi nzuri ya kuokoa matukio mengi, lakini walikuwa wanafanya vizuri walinzi zaidi kudhibiti yale mashambulizi ambayo yalikuwa yanaelekea langoni na goalkeeper alikuwa kwenye wakati sahihi.
Ilikuwa inaenda langoni.
Au tunaweza tukasema kwamba safu ya ushambuliaji ya Barcelona inaongozwa na Robert Lewandowski siku hiyo haikuwa na wakati mzuri kwenye kupiga mashuti ambayo yangeweza kufungua ngome ya Real Sociedad.
Ilikuwa inalenga lango. Haya bana, Lewandowski leo ana shughuli na Poland. Ngoja tutaona hatima yake itakuwa vipi, maana leo atakuwa yeye na Ronaldo. Bana, wiki ijayo James, tutakuwa tunaonyesha washindi wa zawadi kwa sababu wameshinda watu kwa wiki takriban 3-4 zilizopita wamekuwa wanashinda. Tutawaonyesha wiki ijayo namna ambavyo wanapokea zawadi zao na kukabidhiwa.
Okay.
Kwa sababu humu kuna vitu vingi, kuna jezi, kuna bendera, kuna key holder, kuna mpira.
Yes.
Na baada ya hapo wiki inayofuata baada ya hiyo ya kuonyesha zawadi, Azam Liga kama kawaida tunaendelea, tutakuwa tunakuwa hapa kila siku usiku.
Yes, ni kama utaratibu Ijumaa. Ya, hii ni siku ambayo tumeiandaa rasmi kwa ajili ya La Liga.
Kila Ijumaa inapofika.
Na kwa sababu tuna cooperate na ni TV bora dhidi ya ligi bora.
Ligi bora.
Kwa hiyo tunakutaka wewe shabiki bora pia kuendelea kuwa na sisi, na kuwa na sisi kwenye La Liga kuna kupa tiketi ya kupata vile ambavyo tumekuwa tukivitoa kila wiki.
Bana, huo mpira nimkumbushe mtazamaji sio wa Kariakoo bana. Hii yenyewe.
Huu ni mpira original wa kampuni ya Puma na ndio watengenezaji rasmi wa mpira wa La Liga, na unauona namna ambavyo umetengenezwa, size hii.
La Liga.
Huu nimeushika mimi, lakini hauna tofauti na ule ambao unakuwa unatumika uwanjani, iwe ni Olimpio, iwe ni Kakakumba, iwe
Santiago Bernabeu wapi?
ni Santiago Bernabeu, wanautumia mpira huu au St Mames kule Bilbao ambapo wanatoka wakina Williams wale Williams Brothers.
Au sio?
Kwa huu ndio ule mpira ambao wanautumia wao pia, na sisi tunao hapa, lakini vile vile humu kuna vitu ambavyo vinatumika kwenye La Liga kabisa, na hapa tuko navyo na unaweza ukashinda kama ambavyo alivyoshinda mtazamaji wetu Valela Balichiene.
Yeah. Jina lake limenisumbua kidogo, lakini tuko vizuri bana. Shukrani sana kwa nyote ambao mmeshiriki nasi na umelitamka vizuri, ndio maana kumbe Ismail ulitamke. Jua kwa ulitamka vizuri. Mimi ni Kennedy Moses, nilikuwa na James Samuel. Shukrani kwa nyote ambao mmeshiriki nasi draw hii leo.
Wiki ijayo kama kawaida tutawaona washindi wote ambao wamekuwa wakishinda kwa wiki kadhaa zilizopita. Mpaka hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo bana, leo Ijumaa, kwa kama leo Ijumaa ya Mungu mengi, tuendelee kusali tufike Jumatatu, au sio?
Leo Ijumaa.
Kuna Jumamosi, kuna Jumapili, hii ni weekend.
Yes, ni siku ya burudani.